Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya walaji wa bidhaa mbalimbali mkoani Mtwara wameliomba Shirika la Viwango nchini TBS kuimarisha ukaguzi wa bidhaa ili kuziondoa sokoni bidhaa zisizo na ubora ili kumlinda mlaji. Wameyasema hayo Novemba 17 mwaka 2018 walipotembelewa na timu ya watendaji kutoka TBS wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Dr. Athumani Ngenya walipokuwa wakikagua bidhaa mbalimbali katika soko kuu la Mtwara.
Changamoto nyingine huwa tunapataga vyakula vinakuwa vingine sio bora, unaona. Lakini mimi kwa mimi binafsi kwanza nimeanza kuchukua hivi vyakula huku dukani kwangu, yani sijapata malalamiko yoyote kwa kweli. Ongeze nguvu ya kuja kutembelea na wazidi kutoa elimu, tuzidi kupata vyakula bora zaidi.
Nashukuru kwa jambo hili na kwa kufika hawa watu kupita katika haya maduka kuangalia vitu vya TBS, kwa sababu tunadhani tunafahamu vitu ambavyo visivyokuwa na TBS vinakuwa vina madhara. Kwa hiyo nasema hili zoezi ni zuri na liendelee na liendelee, na watu tujitahidi sana kuuza vitu vilivyokuwa na kiwango cha TBS.
Mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Athumani Ngenya amesema zoezi hilo ni la kawaida, lakini lengo lake ni kuwasaidia wazalishaji kuzalisha bidhaa bora zenye viwango kwa ajili ya walaji.
Chukua huu unga tunachukua, tunaenda nao katika maabara zetu kuangalia ubora wake, alafu tutamtafuta mwenye kampuni yake tujaribu kumshawishi afate taratibu ili aweze kupata nembo bora. Kama haina ubora, tutamfuata tumwambie ina mapungufu fulani na afanye nini ili iweze kuwa bora na pia aweze kuja kupata nembo bora.
Lengo la TBS sio kuwakandamiza hao wajasiriamali. Lengo ni kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa, tunawalea na wanakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa ndani na nje ya nchi. Tatizo kwa wajasiriamali wengi wana changamoto ya eneo la uzalishaji, lakini pia tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba hata kama hatutarajii mjasiriamali awe na kiwanda, hata kama ni mazingira ya nyumbani, lakini atenge eneo maalum kwa ajili ya shughuli ya uzalishaji. Hivyo shirika halitasita kama kumthibitishia mjasiriamali ambaye ana eneo maalum kwa ajili ya uzalishaji, ili mradi tu afuate taratibu ambazo zinazotakiwa na kuwe kuna mfumo wa uzalishaji katika hiyo bidhaa anayoizalisha.